Karibu mtazamaji wa Mlimani TV. Jina langu ni Grace Isaac na hiki ni kipindi maalum. Tunajaribu kugusia kuangalia vijana ambao wameamua kujihusisha na biashara ambazo ni sahihi bila kusubiri kuajiriwa au kufanya biashara haramu. Leo tuko Kimara, hapa ni Pikipiki Used. Huyu ni kijana ambaye ameamua kuanzisha biashara ya pikipiki zilizotumika au pikipiki used. Nikusii tuwe nasi mwanzo tukijaribu kugusia mambo mbalimbali, atatujuza alianza lini biashara yake, faida anazozipata, athari mbalimbali, changamoto, vitu vya hapa na pale, lakini pia huduma mbalimbali ambazo zinapatikana hapa Pikipiki Used Limited Company. Karibu sana.
Mtazamaji, na hii ndio ofisi ya Pikipiki Used, na moja kwa moja tunaingia ndani kuonana na muhusika. Msanii wa Tanzania Q Chief aliimba kuwa ninachokipata nagawana na wenzangu. Hata Emmanuel Ernesti ameweza kutoa fursa kwa vijana wenzake kwa kuwapa ajira.
Karibu mtazamaji, tumeingia ndani sasa hapa kwa mmiliki wa Pikipiki Used. Tutakwenda kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na biashara hii kwa ujumla, na yeye mchango wake kwa vijana wengine kama yeye kijana ameamua kuwa mfano wa kufanya biashara hii yeye mwenyewe bila kusubiri kuajiriwa. Habari yako?
Safi, karibuni sana.
Asante sana, tunashukuru.
Ndio.
Tutakwenda kuzungumza sasa kuhusiana na biashara hii ya Pikipiki Used. Kabla hata mtazamaji angependa kukufahamu wewe ni nani, uko wapi, unajihusisha na nini hasa, nikupe nafasi.
Okay, kwa majina naitwa Emmanuel Ernesti, maarufu kama Mr. Pikipiki Used. Mimi ndo mkurugenzi wa kampuni hii ya Pikipiki Used Tanzania Company Limited. Ya, tunapatikana hapa, tupo Kimara Mwisho hapa mlipokuja. Kimara Mwisho, barabara ya Bonyokwa, Umoja Msikitini. Ndio tupo hapa sisi.
Sawa sawa, kama ulivyosema, jitambulisha, tujue kiufupi Pikipiki Used mpaka inasimama inakuwa kampuni kubwa, ulianzia wapi, ulianza lini?
Mimi nina mwaka mmoja wa haso katika, yani nilipokuwa nimehama, zamani nilikuwa fundi ujenzi, lakini nilipokuwa nimehama kwenye mambo ya ujenzi kuingia kwenye mambo ya pikipiki, mwaka mmoja wa hustling, mwaka mmoja huo wa kuisoma pikipiki za wizi zikoje na pia za rali zikoje, na pia mwaka mmoja wa kufanikiwa kwa kiasi cha 30% at least. Ya, kwa hiyo katika kuanza sasa, kila mtu anaanzaga chini always. Kwa mimi pia ni miongoni mwa watu ambao walianza chini sana. Nimeanza sana huo mwaka mmoja kama miaka 10 kwa sababu ya pilika pilika zilikuwa ni nyingi sana, sio rahisi. Kwa hiyo sasa nashukuru Mungu na hapa nilipofika si pabaya, kwa bidii yangu nastahili kuwa hapa nilipo. Na kampuni yetu kama mnavyoiona inakuwa sasa hivi inakuwa kwa kasi, miongoni mwa kampuni changa lakini zimepata umaarufu kwa sababu za utendaji wetu na ufanisi wa kazi yetu.
Sawa, umesema kwamba una mwaka mmoja, lakini katika mwaka huo mmoja kuna mambo mengi umeyapitia yalikuwa magumu kabla ya kuwa sasa wewe mmiliki wa Pikipiki Used.
Yeah.
Kitu gani ulikuwa unakifanya nyuma kabla ya biashara hii?
Mwanzo kabisa mimi nilikuwa ni mwimbaji wa Bongo Flava. Na nishakuja Mlimani Radio, nishafanya interview kwa mara mbili mara tatu. Lakini sasa changamoto za muziki ni kubwa sana. Alafu ni biashara ambayo nataka uinvest pesa nyingi sana. Alafu pesa kwenye muziki sio unawekeza saa hizi milioni 10 alafu inarudi, si kweli. Unawekeza kutengeneza brand, watu wakutambue, who is Grace? Nani Mlimani TV ni nani? Anashughulika na nini? Kuwafanya watu wakufuatilie si kazi ndogo. Kwa una invest pesa mingi sana ambayo hujui inarudi lini. Kuna mawili, usogee kwa kile ulichokiwekeza pale au pia ishindikanike. Nikaanza kuona biashara ya muziki pasua kichwa. Nikarudi rasmi kwenye ujenzi. Nikapambana kwenye ujenzi nikapata capital. Nakumbuka nilikuwa na account Facebook ya Nyanda's Building Company. Sikusajili kampuni lakini nilikuwa nina ndoto hizo. Kwa hiyo nilivyokuwa nimeandika vile Facebook ile kwenye page, kwa hiyo nikana sponsor page. Nikanapata wateja. Naenda napima, mimi nikipima nalipwa. Nilikuwa nalipwa labda nyumba napima napewa 50,000, 70,000, laki. Lakini pia kuna wengine walikuwa wananipi kazi, kuna wengine ambao nawapimia, ukimpa kipimo na mtafuta fundi, unajua zile. Kuna mwingine anakupa kazi. Kwa hiyo kwa wale walionipa kazi ilinisaidia mimi kupata mtaji. Nikawa na pikipiki ya kwanza nilinunua, ya pili, ya tatu, ya nne kwa kazi hiyo ya ujenzi. Unajua? Hizi pikipiki nikawapa vijana wakanisumbua sana kwenye kunipa hesabu kwa sababu nilikuwa nashindwa ku maintain muda wa kwanza kutenga kufuatilia pikipiki zile na pia kutenga kufuatilia mambo ya ujenzi, ikawa inaniwia ugumu sana.
Nikahamisha mawazo. Nikasema hebu niziuze hizi pikipiki kwa sababu zilikuwa zinakufa, hazipati service na madereva wanasumbua, muda sina kuwafuatilia. Zilipokuwa zimekufa zile pikipiki zinakufa, nikazirekebisha kidogo, nikaja nikauza. Page yangu ya Instagram ilikuwa inaitwa Edao November, nilikuwa nafanya muziki. Kwa sasa ile page nikaanza kuwa na post pikipiki. Siku ya kwanza nilipost pikipiki sijui mbili zile ambazo nitaka niziuze, lakini niliziweka kama zinajua zile ujana kwamba na pikipiki. Show off utoto. Baada ya kupost kama show off utoto, nikajikuta akatokea mtu, bwana nataka kununua, shilingi ngapi unauza? Maana alijua ni post kama nauza. Nikamuuzia, nikapata pesa ile ya ile pikipiki, nilipata na faida sio chini ya 400,000 300,000 kwenye pikipiki moja. Nikaona kumbe inaweza kaa business hii. Kidogo na ya pili nao nikaiuza. Nikasema hebu nijaribu kuposti kama matangazo, nione na post kama nauza sasa. Nikaanza kuwashawishi watu barabarani. Hii unauza hiyo? Eh, nauza. Nipiga picha. Nikaanza kuwa dalali sasa hapo official. Basi kwa kazi hiyo nikafanya fanya kwa muda wa miezi kama nadhani ilikuwa ni mwanzoni mwa mwaka 2020 mwaka jana. Ilipofika mwezi wa kwanza nilistop, mwezi wa sita nilistop. Nadhani katikati kuna miezi 6. Nilipo stop nikaanza kulisoma game likoje, yani kujua pikipiki za lali zikoje, za wizi pia zikoje, sababu nilikuwa nagundua matukio ni mengi, watu wanakufa sana, watu wanapola pikipiki. Nikataka kujua zinakuwaje za wizi, nitazibaini vipi mimi ili nitakayemuuzia asiniletee changamoto. Unajua? Hapo ndo nikaanza kuzisoma, nikazijua vizuri. Basi nikaanza kuingia rasmi kwenye hiyo, lakini pia nilikuwa mtaji wangu uliyumba katikati. Niliyumba, ni drop. Nakumbuka unajua kwenye kununua kulenga, tunaita kulenga. Unaponunua na kuuza kuna mawili. Kwa mimi lakini mimi ni mtu ambaye naweza nikalengwa muda wowote. Kwa mfano nisiponunua, ikija pikipiki sijakagua vizuri, alafu nikanunua kwa gharama ya juu, ambapo siwezi kuisha pesa ile kwa mteja wangu ambaye atakuja kununua. Napata hasara. Kwa hiyo nishawahi kudrop, nikabaki na pikipiki moja. Moja hiyo, mwaka jana mwezi wa saba, wa saba, wa sijui wa saba, ule kitu kama hicho, kwenye wa saba wa nane hivi, alijifungua mke wangu. Kwa hiyo wakati anaenda hospitali huku nyuma pikipiki ikaibiwa ile moja. Waliiba watu. Kwa hiyo kuibiwa, changamoto ikaanza kuwa kubwa sana. Pesa sina, ndio nilikuwa nategemea hiyo hiyo, kwa hiyo nikaanza tena nimerudi zero. Kwa hiyo kwenye zero yangu hapo sasa nikasema basi niendelee kuwa dalali tena. Nikapambana kutaka kuendelea kuwa dalali huku na huku. Basi Mungu sasa tumani, mambo yanabadilika taratibu, nikawa na make money hivyo.
Sawa sawa. Umesema kabla ya kuingia katika uuzaji huyu wa biashara ya pikipiki, ulianza kwanza mziki, ukaja kwenye ufundi.
Yeah. Yeah.
Kitu gani labda kilikuvutia wewe ukaamua labda uache mziki, usitie nguvu yako nyingi kwenye mziki au ufundi, ukaona nikija kwenye pikipiki huku ndo kuna kitu?
Maisha magumu yanawafanya watu waishi nje ya malengo waliojiwekea popote pale. Kwa mimi si mtu ambaye na elimu hivi, si kweli. Mimi ni form 4 tu, elimu yangu ndogo sana. Lakini maisha magumu yalinifanya niishi nje ya kile ambacho nilikuwa nataka. Mimi nilikuwa nataka muziki, sio ufundi, sio sijui nini, sijui nini, hamna cha mapikipiki. Muziki ilikuwa ni dream yangu, unajua? Lakini sasa unakupambana sana, nikaanza kuona muziki ni mgumu, sina capital ya kuendesha muziki. Unajua? Nikaona hebu niingie kwenye ujenzi, nipambane kwenye ujenzi. Ujenzi ni taaluma yangu, mimi ni fundi. Mimi najenga, tena najenga vizuri sana. Sio fundi ambaye anajifunza, ni fundi kweli kweli. Najenga hizi paving vitofali hivi, najenga tiles, najenga marble, nafitisha marble za makabati, nafanya vitu vingi sana. Lakini sasa kwa sababu mambo yashakuwa ni mengi, nimeamua kuacha kitu kimoja ili ufanye kingine. Nikisema ni force, mambo yatakuwa tofauti kidogo. Nitashindwa kujigawa, unajua? Kwa hiyo sasa, kama nilivyokuambia tunaishi nje ya malengo kwa sababu dream yangu mimi ni msanii mkubwa sana ilikuwa. Lakini Mungu akipanga na wewe unapanga pia Mungu anapanga la kwake, afu mweze mkashindana. Kwa lazima ukubali yeye anataka nini na uende kwa anakotaka yeye. Lakini sasa tazama, muziki nimesimama, ni ujenzi pia nikaona changamoto, sipata wateja kwa wingi, nikasimama sababu majukumu, nikaja kwenye pikipiki used. Sasa mimi ni mkurugenzi na nimeajiri watu wanafanya kazi, makampuni ya ulinzi na vitu kibao, mambo ni mazuri zaidi kuliko mwanzo. Na kampuni yangu huenda ikawa kampuni kwenye 10 bora ipo za vijana ambao chipukizi wanafanya vizuri kwenye soko sasa hivi. Mimi nipo. Yes, kwa hiyo kitu kizuri.
Sawa Bwana Ima, umesema kampuni yako ni kampuni chipukizi lakini ni kampuni kubwa. Kipi ambacho wewe unahisi labda kimeifanya ikue kwa ukubwa huo kwa haraka, japo ilikuwa ni kampuni ndogo imeanzishwa kwa muda mfupi, mwaka mmoja si muda mrefu sana.
Ndio, ndio.
Kitu gani ambacho unahisi labda hiki ndio kimefanya biashara yako iweze kuwa kubwa?
Nimesema kwamba kampuni yangu ni kampuni kati ya kampuni 10 bora hizi changa zinazofanya vizuri afu zimepata umaarufu mkubwa kwa sababu ya nidhamu. Yaani mimi ni kwanza nijaribu kutenga muda wa kusema nijue watu wanataka nini.
Hii ni nidhamu ya kwanza ya biashara, kujua watu wanataka kitu gani. Mimi nijua watu wanataka elimu juu ya pikipiki za wizi. Mimi nikaanza kuomba interview, nadhani nishakuja kwa Mlimani Radio, nikaomba interview pale na Maria, nikafanya interview, nikazungumzia pikipiki za wizi, nikazichambua. Alafu amini kwamba ukiwa na respect utakuwa unajua kwamba kila media na watu wake. Yes, utafanya Mlimani kuna watu wake watasikiliza, utafanya wapi, utafanya wapi, kila sehemu watu watakusikiliza. Kwa hiyo elimu unavyokuwa unawapa watu, mtu unamconvince ya kutafuta popote ulipo kwenye shimo, aje anunue bidhaa yako. Kwa hiyo sasa unafanya vijana wengi wakufuatilie, sababu bidhaa zako unatoa za halali, pikipiki nzuri zinakuwa za uhalali, hazina magumashi, hazijaua, hazijafanya nini, hazidaiwi madeni. Kwa hiyo ukishakuwa na staili hiyo ya ufanyaji wa biashara, lazima fan base yako iwe kubwa sana na uwe unafuatiliwa sana. Ndio maana nikasema kampuni yangu huenda ikawa kati ya 10 bora. Kwenye zile kampuni za vijana, kampuni changa ambazo zinafanya vizuri. Huwezi kuniondoa, nitakuwepo sababu nimepata umaarufu mkubwa kwa muda mfupi sana. Nidhamu na kujituma.
Umesema nidhamu ni kitu ambacho kimefanya, yani ni moja wapo ya sababu ambazo zimefanya kampuni yako ikue.
Yeah.
Sasa vijana wengi sasa hivi wanaangalia muonekano, kwamba anaangalia kwamba kazi hii nikiifanya mimi bado ndio itanifaa. Anataka kazi ambayo atakuwa anang'aa muda wote, cheni zining'inie, hereni labda anataka avae asuke. Labda kimsingi, labda hapo kwenye nidhamu, nataka kuambia nini vijana kwamba nidhamu hiyo ndio hiyo ukiifanya ndio itakupelekea kufanya maendeleo, au ushauri wako ni upi katika kutengeneza nidhamu?
Tunapoongea nidhamu, nidhamu ni pana sana. Kuna nidhamu ya biashara, nidhamu yako binafsi, na maisha nidhamu, hata kujiweka vizuri pia ni nidhamu. Unajipenda mwenyewe. Nidhamu pia kauli. Unajua unapokuwa unaongea na mtu, the way mtu anapokutamkia kitu, anapokuambia kitu. Unaweza ukaja ukawa unafanya biashara, mteja na hasira, mteja na maneno ya karaha, mteja na ana vitu, ana weakness vya kibinadamu ambavyo mtu mwingine pia anaweza akawa navyo. Unatakiwa ujifunze kumpokea kila mmoja kwa staili yake. Ukiwa na hasira akaja mteja mwenye hasira, mtashindwa kufanya biashara. Ukiwa na hasira akaja mteja ana vidharau pia, binadamu tunatofautiana. Utashindwa pia kufanya biashara, utakosa pesa. Kwa hiyo sasa nidhamu ina contain vitu vyote ambavyo vinamuhusu mwanadamu. Kana kwamba yani ukijua yani ujue kuishi na watu. Na pia nidhamu kubwa zaidi, fanya biashara katika njia ya uhalali. Kama unauza pikipiki, uza kwenye njia ya uhalali. Kama unauza karanga, uza kwenye njia ya uhalali. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kama mfano karanga, lazima uuze zikiwa very smart. Ukiwa biashara kwenye uchafu uchafu, ukiwapa watu zikawapa madhara, kesho utauza tena, wanakuhama. Hii ni nidhamu pia ya biashara. Kwa hiyo nidhamu inachukua vitu vingi sana. Sio kumwamkia mtu nidhamu. Nidhamu ina vitu vingi sana katikati hapo. Hizo tunasema discipline, eh? Yes, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukiwa navyo hivi kwenye maisha lazima utoke hatua moja kwenda kwenye hatua 20. Utasogea.
Mtazamaji, tunaendelea kumsikiliza Emmanuel CEO au mmiliki wa Pikipiki Used Company Limited. Amezungumzia mambo mbalimbali, kimsingi tumeweza kumfahamu yeye ni nani, kaanzia wapi na anaelekea wapi. Amezungumza pia vitu vya muhimu kama uhalali wa biashara. Sasa tutaenda kujua sasa kwamba uhalali, mikataba yake katika biashara anayoifanya, pikipiki anazinunuaje, utaratibu mzima tutaenda kufahamu sasa, ataenda kutuelezea mteja anapokuja na yeye kama ndio mnunuzi au yeye ni muuzaji, wanakubaliana vipi, wanasainije hii mikataba ili kuhakikisha kwamba biashara inaenda kiuhalali. Bwana Ima, sasa umesema uhalali wa biashara, tungependa kujua utaratibu wa utoaji wa mikataba au mnunuaji wa pikipiki anapokuja na yeye kama muuzaji, utaratibu wenu ukoje mpaka kuhakikisha kwamba pikipiki inauzwa au inanunuliwa ikiwa katika hali ya usalama?
Usalama kwetu 100%, kwa sababu sisi kwenye kampuni yetu tumebase sana kwenye uhalali wa chombo husika, sababu tunafahamu madhara ya pikipiki za wizi, mtu akiuziwa inakuwaje, sisi tunajua. Kwa hiyo sasa ili tukue tu wakubwa zaidi, tufikie dream zetu, lazima tutoe vitu kwenye ufasaha. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu sisi hatununui pikipiki bila kuwa na mkataba wa mwanasheria. Kampuni yetu na mwanasheria wake.
Lazima mkataba wetu, mkataba wa mauziano aupitie mwanasheria wa kampuni yetu. Na yeye pia anaona kwamba hiki kinachofanyika kina uhalali ama hakina uhalali, kinaiumiza kampuni ama kinailinda kampuni. Na pia vile vile tunaenda kumuuzia au yule jamaa pia ambaye si anatuuzia huyo mtu kwanza. Hapo kuna mkataba wa mauziano ambao unamuona mwanasheria, hapo kuna blue card lazima ipatikane, au pana pikipiki kama yeye alinunua kwa mtu, kuna barua ambayo kanunua kwa mtu ya mauziano iwepo. Ikikosekana barua akiwa hana vyote hana, sisi tunachokifanya kaja na blue card peke yake. Sisi tuna watu, tunachukua tunaituma TRA card. Inakaguliwa TRA card, ikionekana ya halali, tunaambia hii ni halali, sisi tunaichukua. Alafu tutampigia simu mmiliki. Tutapata namba yake kule, tutampigia simu, tutamwambia kuna 1 2 3 naifahamu, yeye naifahamu, uliuza, yeye nimeiuza basi. Sisi tunafanya biashara, tunaandikishana mtu, tutaomba vitambulisho vya yule mtu kule muhusika wa kwanza, sisi kujiridhisha kwamba hiki ni cha halali, basi tunafanya maandishi, tunanunua.
Sawa sawa. Sawa, sasa kwenye hali kama hiyo ambako kuna wateja wengine wanaleta pikipiki ambazo si za halali. Ikitokea kwenye hali kama hiyo kwamba pikipiki umeikagua, umeangalia kwamba hii si salama, ya hatari, unawasiliana vipi na vyombo vya usalama kuhakikisha kwamba haileti madhara?
Sasa hapo kwenye so mimi pikipiki za wizi sijawahi kununua. Unajua sijawahi kununua pikipiki za wizi na kwangu za wizi haziji. Ila tu kuna wakati pikipiki inaweza ikaja ofisini, si ndio? Ikifika hapo nakuta labda kadi ina haieleweki. Kuna wengine kadi huwa zinapotea. Anaenda kwa TRA anabadilishwa, anapewa kadi nyingine nini. Kwa hiyo mimi nikikagua naona kama haina vile vigezo ambavyo navitaka mimi labda. Hapo ndio ndio ituma TRA, nitaambiwa bwana hii kadi mtu ilipotea hivi na hivi, lakini katika ubadilishaji kuna vitu havijakamilika. Siwezi kununua pikipiki tena. Huwa inakuwa ni halali kuna wakati. Na kuna wakati pia mtu anakuja na pikipiki kadi inakuwa ni fake. Alafu na yeye pia anakuja na barua ya manunuzi alinunua kwa mtu labda. Unajua? Mimi namwambia bwana rudi kwa huyu aliyekuuzia kwanza, akupe kadi ya halali, alafu uje tufanye biashara. Kwa sababu kwa staili hiyo utakamata watu wangapi? Sababu wengine pia wanaonunua hawazijui, pikipiki hawajui, yeye kauziwa na mtu, yeye aliuziwa na kauziwa na mtu, yeye aliuziwa na kauziwa na mtu. Mambo yanakuwa ni cheni kubwa sana. Kwa mimi ukizingatia mazingira yangu ya ofisi yanakuwa busy sana. Muda huo ambao nakuhudumia wewe hapa saizi hapa kuna watu 4 5 wananisubiria nje. Kweli nitawaacha au nikimbizane na wewe huko? Haitowezekana. Kwa mwisho wa siku nakwambia tu bwana hii vigezo vyake havijatimia, naenda kaongeze vigezo afu urudi kwa mara nyingine tufanye biashara. Yeah.
Sawa. Wewe kama mfanyabiashara, najua unatamani sana mteja wako akienda akamwambia na mwingine arudi tena, au kama ni yeye mwenyewe kuna kitu ambacho cha msingi au cha muhimu au cha ziada nitakipata kule ambacho unaweza kampuni nyingine nikakikosa. Ni upi tofauti wa biashara yako wewe au wa kampuni yako wewe na kampuni nyingine ambazo mteja anasema nikija hapa nazipata?
Tofauti ya kwanza kwetu usalama 100%. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu sisi tunakagua pikipiki, kuna uhalali, mwanasheria yuko hapo, lazima afanye hizo, azipitie, akubali kupitia hizo agreement zetu mimi na wewe tunauziana. Kuna muhuri wake ataweka mwanasheria wangu hapo wa kampuni. Alafu pia utofauti mwingine sisi kwetu tunatoa vitu ambavyo wengine pia hawatoi. Kwa mfano sisi tunatoa chest coat kwa mteja akishanunua. Hata ukinunua pikipiki mpya ilikuwa upewi. Sisi tunatoa chest coat ili mtu akiendesha pikipiki yake baridi isimuumize kifua, aendelee kuwa salama, sababu tunajua madhara ya pikipiki kwa muda mrefu, Mapafu yanajaa maji, kifua kinaharibika, sio? Kwa hiyo sisi tunampa chest coat ambayo itamsaidia yeye asipate kuumia kifua katika matumizi ya chombo chake. Cha pili, sisi tunampa helmet moja bure mpya kabisa ambazo wauza pikipiki used hawafanyi hiyo kitu. Unajua? Sisi pia tunatoa fax, tunamfungia fire extinguisher, itokee jambo lolote la moto itamsaidia. Unajua? Kwa hiyo sisi tunafanya vitu, tunatoa, yani tunawajali wateja, tunawathamini. Kwanza apate halali, kichombo cha halali, pili tunampa viambatanishi ambavyo vitamsaidia yeye na chombo chake, asijutie pesa yake.
Basi nikushukuru sana Bwana Emmanuel Ernest kwa kutukaribisha. Tumepata vitu vingi sana vya umuhimu ambavyo naamini kwa watazamaji ambao wameweza kukutazama wamejifunza na kupata kitu. Ya, nikutakie tu majukumu mema ya kazi kama rais wetu anavyosema kwamba kazi iendelee. Ya, nikutakie.
Karibu sana, karibuni sana. Mimi pia nashukuru mmekuja kunitembelea. Hii itaenda kuwasaidia pia vijana wengine waweze kujifunza. Vitu vipo, fursa zipo.
Ndio.
Nashukuru sana, Mungu awabariki sana.
Asante sana.
Mlimani TV pia imepata nafasi ya kuzungumza na wateja wa pikipiki used ambao wamefika kwa ajili ya kununua na kuuza pikipiki.
Okay, kwa majina naitwa Richard Kingu, ni mkazi wa Airport. Nimekuja kuuza pikipiki kwa Mr. Pikipiki Used hapa cause ni mtu ambaye ni mfanyabiashara, then ni kijana mwenzangu kajiongeza, nikaona pia sio mbaya kuja kumuungisha kama mfanyabiashara.
Ndio, labda kwa nini kitu gani ambacho kimekuvutia usiende kuuza sehemu nyingine ukaja kuuza kwa Pikipiki Used?
Na pia itakuwa ni sehemu ambayo itakuwa ni safe kwa upande wangu kwa sababu ni tayari ni ofisi na hisi imesajiliwa kiserikali. So pia mtaani kuna usumbufu hapa na pale. Unaweza kumuuzia mtu, mwisho wa siku unashangaa unakuja unaambiwa maybe labda imeibiwa, matukio ambayo hayaeleweki. Kwa hiyo unajua sehemu ambayo inakuwa kuna usalama zaidi ya kati yako na biashara unayoifanya.
Kuna vijana wako mtaani sasa hivi, wengine wamesomea udaktari, kuna wengine wamesomea uhasibu, wanasubiri kupata ajira. Wengine wamekata miaka, imepita miaka mingi wako nyumbani. Unawashauri nini vijana kama hao ambao labda wamekaa nyumbani wanasubiri kupata ajira na ajira zipo, wanaweza wakajiajiri kama hivyo?
Ni mtu mwenyewe kujiongeza kwa sababu ukisema usubirie ajira ya kuajiriwa sasa hivi imekuwa changamoto. Watu wasomi wamekuja kwa wengi, vijana wamekuja kuwa ni wengi. Kwa hiyo inabidi muda mwingine tutumie akili za kujiongeza. Biashara zipo nyingi sana za kufanya. Kwa hiyo usikae ukasubiria upate ajira, inabidi ujiongeze, utafute ajira yoyote ya kujiajiri mwenyewe ili maisha yaendelee.
Pia mkurugenzi wa Pikipiki Used Tanzania Company Limited alikuwa na haya ya kusema.
Jina naitwa Fredi Simon Asenga almaarufu kama Maxi. Mimi ni manager ya Pikipiki Used Tanzania Company Limited. Na kazi yangu mimi kubwa katika kampuni hii ni kuhakikisha pikipiki inapokuja kwa ajili ya kuuzwa na ifanyie ukaguzi wa kutosha, nikimaanisha kwamba maana sasa hivi pikipiki nyingi za wizi ni nyingi sana. Watu wengi wanauawa sana, watu wengi wanaibiwa vyombo vyao. Kwa hiyo ninachokifanya mimi nahakikisha kwanza usalama wa kile chombo, nikimaanisha kwamba nakagua chassis number, engine number, naangalia je zinaoana ambayo iko kwenye chassis ya pikipiki inaoana na ambayo ilikuwa namba zilizokuwepo kwenye kadi. Zikiwa zinaoana basi naelewa kitu ni sahihi, hakina shida yoyote. Na uwaga mara nyingi sasa hivi wana nani yao mpya, style yao mpya ya kugrind kwenye chassis pale. Kwa hiyo huwa niko makini pia, nafahamu jinsi gani wanafanya. Kwa hiyo nikiangalia tukiona imechorwa chorwa ielewe, kwa sababu uchoraji wa mashine na uchoraji wa mtu kawaida kuna utofauti mkubwa sana. Hivyo nakuwa niko makini sana kwenye kukagua hilo. Na kingine, pikipiki baada ya kuikagua na mkabidhi fundi na namsimamia pia kuhakikisha kwamba pikipiki inakuwa ni nzima ili mteja wetu anapokuja kununua basi simsumbue. Ndio.
Sawa Bwana Fred, umezungumza hilo swala la kwamba unafanya kazi hapa tayari wewe ni manager. Ya, ukiangalia kwamba ni ofisi kubwa hii, unazungumzaje swala la kupata ajira moja kwa moja kufika na kuwekwa hapa kuwa manager, hiyo nafasi ya kazi hiyo unazungumza?
Okay, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa katika nafasi hii, na cha pili pia nimshukuru mkurugenzi wangu ambaye ni Emmanuel kwa kunipa nafasi hii. Na katika maisha hamna kitu kizuri kama nidhamu. Unapokuwa na nidhamu, unapokuwa mwaminifu, basi kazi kama hizi kuzipata na nafasi kama hizi inakuwa ni rahisi sana. Kwa sababu kitu ambacho nilichojifunza mimi, nimefanya kazi nyingi sana. Nishauza hadi mihogo Coco Beach, nishaendesha sana bodaboda, nishafanya kazi nyingi, nishauza genge, nishaendesha guta, nauza matunda barabarani. Kwa hiyo sikufikiria kama siku moja ningeweza kuwa katika nafasi hii. Lakini ninachoamini ni ile nidhamu na changamoto ambazo pia nilizopitia zikanijenga kiakili mapema sana. Kwa hiyo mimi cha kuwasihi vijana wenzangu, labda kikubwa ni nidhamu, kumheshimu kila mtu, kuwa pia mwaminifu, kwa sababu hii kazi cha kwanza imenijengea uaminifu. Cha pili, kuna vitu ambavyo nimevifanya nilikuwa sina awali na nilikuwa natamani sana niwe navyo, japokuwa ni kwa uchache, lakini natumaini Mwenyezi Mungu atasaidia, mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Sawa, ushauri wako sasa kwa vijana wengine ambao wako mtaani hawana ajira, au wengine kwamba anasema hii hawezi, kama umeuza hadi miogo unasema kuna wengine wa vijana sasa mimi siwezi kufanya biashara kama hiyo au kazi kama hiyo.
Ndio.
Ushauri wako ni upi sasa kwa vijana kwamba kuhusiana na swala zima la kujiajiri au kupata ajira?
Okay. Unajua kila mtu ana malengo yake na kila mtu ana ndoto zake. Lakini kuna muda mwingine, yani maisha yanakutaka uende tofauti na vile ulivyofikiria. Kile unachokiwaza maisha kataka uende njia hii, sio njia hii ambayo uliyowaza wewe. Kuna mtu anasoma sana, anatamani labda awe mwalimu, awe dokta, awe nani, lakini kuna maisha mengine, kuna maisha yapo Mungu alishayapanga. Wewe lazima utauza genge, utatokea kwa kazi hii. Wewe utauza hiki, utatoka kwenye kazi hii. Kwa hiyo kikubwa usichague kazi. Ukiona umeenda njia hii, njia imekuwa ni ngumu sana, unapambana miaka na miaka usogei, basi jaribu kubadilisha upepo. Angalia ni wapi ambapo maisha yako yanataka uende. Kwa sababu kuna watu wengi mtu anaweza kwa mfano awali mimi nilikuwa nafanya mziki pia, nishafanya hadi mziki, nishaimba imba sana, lakini nikaona bado sisogei. Kila ninapojaribu naona nikaona hii sio nafasi yangu. Hivyo nikaanza kuhangaika kuuza matunda, kufanya nini. Na nilikuwa na umri mdogo bado. Kwa Kwa watu wengi walikuwa na wewe dogo unafanya maisha yako kweli, utachomoka kweli wewe, unaimba mziki, unauza matunda, wewe kasome sijui nini. Na kusoma nimefanya, nimesoma, lakini sasa kuna hatua ilifika nikaona kutokana na ugumu wa maisha pia wa nyumbani, nikaona nijichanganye kwa ajili ya kujitafutia kipato, kwa sababu kuna vitu nilikuwa navitamani afu sivipati. Kwa hiyo nikaona nipambane, kama ile kuvaa, kupata room yangu, kufanya nini. Kwa hiyo nikawa na focus sana kwenye kutafuta.
Bila shaka mtazamaji wa kipindi hiki maalum umepata nafasi ya kujua machache kuhusu Pikipiki Used Tanzania Company Limited. Nami sina la ziada, nimefika tamati ya kipindi hiki. Jina langu ni Grace Isaac, asante na kwa heri.